Welcome.
Ndakwĩra Ngai witũ nĩagĩrĩire.
Welcome. Sit down. Welcome.
Gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ.
Welcome. Sit down. Welcome.
Mũthenya ta ũyũ mwawonire kũ?
Welcome. Sit down. Welcome.
Mũthaka ta ũyũ mwawonire kũ?
Welcome. Sit down. Welcome.
Ngai witũ nĩatũmĩte tuone.
Welcome. Sit down. Welcome.
One and two. Kanyoni. Tuthiĩ ngemi we.
Aririri ngemi, aririri ngemi,
Aririri ngemi, aririri ngemi.
Kaĩ mũtarĩ ngemi?
Iye, aririri ngemi.
Kaĩ mũtarĩ ngemi?
Iye, aririri ngemi.
Cianyu no mũkĩrĩa nyama.
Iye, aririri ngemi.
Cianyu no mũkĩrĩa nyama.
Iye, aririri ngemi.
Iyerere kĩnanda, iyerere kĩnanda.
Iyerere kĩnanda, iyerere kĩnanda.
Kĩnanda nĩ kĩgucio.
Iye, iyerere kĩnanda.
Kĩnanda nĩ kĩgucio.
Iye, iyerere kĩnanda.
Kĩgucĩrie njohero.
Iye, iyerere kĩnanda.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ.
Hodi.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ. Hodi gũtirĩ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũtirĩ.
Oi, hodi gũkũ
kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ. Hodi gũtirĩ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũtirĩ. Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ.
Nana tũrĩ inũka ĩ.
Hodi gũkũ.
Hodi.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ.
Ukiimba unangojea tusikie.
Hodi gũtirĩ.
Gũtirĩ.
Hodi gũtirĩ.
Iko hapa, hako hapa, hako hapa. Kifunguo iko hapa nyuma yako.
Tũcereirwo kũĩ. Hodi gũkũ.
Indo cia kũreha mũtũigũrĩre.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ.
Tũkuĩte cabi cia kũhingũra kwa Wairimũ, mũtĩkĩhingũre.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ.
Nĩtũnogire rũcinĩ.
Hodi gũkũ
kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ.
Hodi gũkũ. Tumĩte kũraihu. Tũrĩte kairĩtu. Tũmũhe mwanake.
Hodi gũkũ.
Hodi.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ.
Cabi tũkũne ũ. Nĩakuhĩrĩria ĩ.
Sawa.
Tũgũre macabi ĩ.
Hodi gũkũ.
Hodi.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ.
Hodi gũkũ.
Nengere cabi ĩ.
Hodi gũkũ.
Akĩhingũra ĩ.
Hodi gũkũ. Hodi gũkũ.
Kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ. Nyina wa Wairimũ, hodi gũtirĩ.
Eni. Hodi gũkũ.
Kwa nyina wa Wairimũ, hodi gũkũ.
Oya cabi nĩciũhĩrĩrie.
We mere nonogire nĩ gũkua we. Dadi. Nonogire nĩ gũkua. Oi wa Precious.
Manogire gũkua ĩ. Makumĩte kũraihu ĩ.
Nĩ tondire mũno ĩ.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ ĩ, hodi gũkũ. Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ ĩ, hodi gũkũ. Nĩmo maya. Nĩmo maya. Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ ĩ, hodi gũkũ. Wenye wako na mang'adi simutupigie hodi.
Ũkĩoe.
Hodi gũkũ.
Ũkĩoire cabi ici
Mũtĩkĩihũre. Eni hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ ĩ, hodi gũkũ. Hodi.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ
Hodi gũkũ. Hodi nĩ cahũra. Tũiguĩrei tha ĩ. Oi, tũiguĩrei tha ĩ. Tũkuĩte ũguo ĩ. Tũka tũrona ũguo ĩ.
Haya.
Hodi gũkũ
kwa nyina wa
Hodi gũkũ.
Nĩrageire
We basa. Tuba bese ile la kabo hivi.
Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ ĩ, hodi gũkũ. Hodi gũkũ kwa nyina wa Wairimũ ĩ, hodi gũkũ.
Ĩni mũthenya nĩ ũyũ ndĩrakwĩraga, ũyũ mũthenya nĩ ũyũ, ĩni wa gũtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ũyũ mũthenya nĩ ũyũ, ĩni mĩrango itũ nĩĩrahingũrwo, ũyũ mũthenya nĩ ũyũ, ĩni augĩte nĩ ũyũ gũtirĩ ũkĩgarũra, ũyũ mũthenya nĩ ũyũ, tũine na hinya Ngai witũ nĩokĩte, gũtũririkana arĩa mariganĩire, mũthenya nĩ ũyũ ndĩrakwĩraga, nĩ ũyũ nĩ ũyũ mũthenya nĩ ũyũ.
Unataka ingine?
Iendelee.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Weka ingine.
Haya.
Isengo. Joe. Wokava my baby twambe usunga. Wokava kaswiti twambe uwina. Mama neka na kusa kuwanye ndimaela. Mama nekwa umasa kuwanye nimona. Niwa makwetyo samba sange wasiamana. Measia tuisoma chinye ninaku. Mateseka na wendo wito ndi kwa moja. Mateseka na wendo wito ni wakeshua nikulia. Tene maiba ni utongoza. Tene maiba oine namba. Tene maiba tuichaji nginokalika.
Kabisa. Angalau sasa tumeenjoy ya kweli.
Aha. Isengo. Joe.
Imba ya mwisho sasa.
Wokava my baby twambe usunga. Wokava kaswiti twambe uwina. Mama neka na kusa kuwanye ndimaela. Mama nekwa umasa kuwanye nimona. Niwa makwetyo samba sange wasiamana.
Hapo hapo DJ. Hapo DJ.
Measia tuisoma chinye ninaku.
Hapo DJ.
Mateseka na wendo wito ndi kwa moja. Mateseka na wendo wito ni wa
Haya, sawa, mambo iko kabisa. Sasa tumeshukuru kwa nyinyi kufika, na vile tulikuwa tu tumengoja, tunashukuru Mungu ametuleta, amewaleta, na tutakuwa na wakati sasa dada yetu atuoneshe, ndio tuambie Mungu shukrani kwa vile wageni wetu wamefika, na tunashukuru kabisa. So, karibu dada Salome.
Bwana asifiwe. Wacheni tuombe. Nĩ wega Ngai, nĩtuoka mbere yaku Jehova Ngai, tũgĩkũgatha Baba, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene kĩgongona kĩa igũrũ. Twatĩa kĩgongona gĩaku mathaa maya tondũ nĩ gĩtheru na nĩ gĩthingu Baba. Mathaa maya Jehova tũroka mbere yaku Baba, tũgakomĩti maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai, tondũ Jehova Ngai nĩ wamahe njane macĩci Ngai. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia Baba nĩ kũmakinyia Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ciaku. Na rĩu Jehova Ngai tondũ marĩkia gũkinya gĩikaro gĩkĩ Baba, twetia presence yaku Ngai ĩkorwo hamwe na ithuĩ maũndũ mothe tũgĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩ twagũkomĩtio rĩngĩ Baba mĩbango-inĩ yothe kuma ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia Ngai. Korwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe Ngai. Twaiga moko-inĩ maku rĩngĩ Baba, tũkĩmenya kũrĩ kĩrĩa kĩario gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Baba, tuĩka wa gũcirathima tũkĩrĩa na tũkĩnyua Ngai, ituĩke cia kũguna mwĩrĩ na thakame cia Roho Mũtheru Jehova Ngai, ndũkanariganĩrwo nĩ gũtũhe. Arĩa matarĩ Baba, nĩwe wamombire Ngai, onao ũkĩtũhũnie Baba, onao mahonie na ũmakinyĩrie wega waku na tha ciaku. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai, ũtũteithie tu gũkwĩhoka na gũkwenda na gũgũkuhĩrĩria makĩria. Tweiga moko-inĩ maku, twetiganĩria moko-inĩ maku, moko marĩa mataumagwo thutha nĩ nduma kana kĩeha, moko marĩa marathimaga na moko marĩa mambararagia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya, twagũtĩa, twagũcokeria ngatho. Amen. Karibuni sana MC.
Thank laini hapa, tuende tunawe mkono pale, ndio mtu awekewe ile atafurahia. Have appetite. Karibuni sana. Men first.
Mwathani akĩhũra rũhĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaine ndingĩenda kũriganĩra. Ngĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime.
Nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo. Anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Rĩrĩa ndona ethikĩire ngahoya Ngai amũkenie mwendwa wa mũndũ arĩ bata. Ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga maĩ hane nĩguo gĩthithi gĩthere. Ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga maĩ hane nĩguo gĩthithi gĩthere. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndamwona tingiarĩirwo ngamũthomera rĩandĩko wendo kwenda security. Twathiĩ nake mĩcemanio ndirĩconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire. Twathiĩ nake mĩcemanio ndirĩconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Athuri twendei andũ aya tondũ nĩ andũ a ngoro hũthũ mekwenda kũmenyererwo. Ũngĩmuonia nĩ ũmwendete irio itikarũra cumbĩ wendo ndũgathama gwaku. Ũngĩmuonia nĩ ũmwendete irio itikarũra cumbĩ wendo ndũgathama gwaku. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake.
Kwitũ ũkai tũtambue.
Nĩw'o.
Kwĩ chapati na mananzenga mũthokoi wĩvo kwa wingi mũkimo mũsandi na pilau ũkai tũtambue.
Nĩw'o. Twĩna ũtanu.
Kwĩ mboka ĩai kwĩ mboka.
Nĩathoche vyũ.
Kwĩ mũsele mwingĩ ũmũnthĩ ũkai tũtambue.
Ai. Ewa imwe mũsyĩ.
Kwĩ chapati na mananzenga mũthokoi wĩvo kwa wingi mũkimo mũsandi na pilau karibu tũtambue.
Haha. Kwĩ mbũni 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 mbũni. Ai matuku matale mukamba isema ikiliko na umunthi niona ni wavika muthenya ula twetele syathi ivangawa ni Ngai kimwa ni kinene kwenu ala onthe muvikie iwai mwiathoche. We ai kwimbaka
Kwĩ mũsele mwingĩ kũkwitũ ũkai tũtambue.
animwia animwia
Kwĩ chapati na mananzenga mũthokoi wĩvo kwa wingi mũkimo mũsandi na pilau ũkai tũtambue. Kwĩ mboka ĩai kwĩ mboka.
ai kwimbaka
Kwĩ mũsele mwingĩ ũmũnthĩ ũkai tũtambue.
ona muthokoi wi ovo
Kwĩ chapati na mananzenga mũthokoi wĩvo kwa wingi mũkimo mũsandi na.
animwia.
Mwaweza keti na wale wako mbali wakaribie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi. Naitwa Naomi Wambui Maina na Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina Maina si la babangu, ni la bwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi hufikiria Maina ni babangu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati ni simpendi babangu, ni vyenye alinipeana kwa roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Alimpeana kwa roho safi na akasema huyu kijana amepitia, kwa Kikuyu anasema mlango wa thome. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema vyenye amekuja na akapitia, sijui thome na Kiswahili nasema aje, the rear gate. Bwana Yesu asifiwe. The front. Oh, good. Sasa akasema hana hata kitu aweza, akijaribu kumuitisha anashindwa atamuitisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni miaka 22 iliisha. Sasa niko na miaka 22 kwa Maina. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Bwana kwa siku ya leo kuwa mnenaji wa uthoni wa umuthi. Na sasa sababu lugha sitatumia ile yetu, na furaha kwa Mungu kuwa ameona mimi nikawe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo miaka 22 nimekuwa kwa Maina, nimepata watoto watatu, wasichana wawili, nimekuja na mmoja, yule mkubwa anaitwa Wamwe, ako pale wa them. Nimeona sitakuja peke yangu sababu neno la Mungu linasema mitume walitumwa wawili wawili. Na sababu watumwe wawili wawili ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda peke yangu pengine ningepata lift na hapo kabla nifike. Na mtu rafiki yake Maina ampate, bibi yako alikuambia anahubiri wapi? Nimempata akielekea na ni lift tu ulipewa. Kwa hivyo mimi nikaona wacha nibebe mtoto. Na Yesu alijua vizuri atume wawili wawili wakahubiri neno lake. Alafu akawaambia kule amewatuma kuko na mambo mengi mabaya. Kwa hivyo they'll be careful. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, hiyo ni section ya ushuhuda wangu. Mimi nasoma katika kanisa la PCEA pale Kibo, na mimi ni mama wa Women's Guild. Na leo kulikuwa na harusi kwa kanisa ningehudhuria ya mama mmoja wetu, na kuna issue nyingine tulikuwa tunashughulikia kwa district, lakini nikakubali mwaliko wa hapa. Na wakati nilikubali, nilikuwa najiuliza nini Mungu umeona ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu siku hizi ndoa ni gumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusikia mtu anapeleka mahali ama anafuga ndoa inakuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wanakuwa na wasiwasi wa kufanya ile jambo. Hata imani potofu ile inaambiwa itawahi kuja ya kuzuia watu waorewe ikaingia mpaka kwa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ukipata mtu wa kanisa mmoja atakwambia sasa ndoa ni gumu, afadhali ukiona hamuwezani ka peke yake. Lakini Biblia inasema katika siku za mwisho kutakuja imani potofu ambayo itafanya watu wasioe na wasioane. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo imani, ile wakati unasema ndoa ni baya, umeingia katika ile imani bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Unaingia katika ile imani na unaipiga muhuri hivi, umeingia katika ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si ati ndoa ni rahisi ama ni gumu. Ndoa ni rahisi sababu neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mungu linasema all things are possible to the one who believe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wale wamekuja hapa juu ya mahali, they know everything is possible to the one who believe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umeamini ndoa ni gumu, itakuwa gumu kwako. Ukiamini ni rahisi, itakuwa rahisi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini hutapeleka mahali sababu msichana aweza badilika, we baraka na laana utachua ni gani utaweza kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo things which we normally do every day, they are there, they were there originally. Si ati sisi tunaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla ya wazazi wetu, hii mambo ya ndoa ya kupeleka mahali imeishi kukua na ikakuwa imewekwa ikiwa kitu ya kufanya msichana akaingia kwa ile ndoa ya familia ya kina bwanake. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huona, sijui kama nyinyi mnaona kama mimi, sababu mahali kupelekea msichana mahali inafanya yule kijana anajumuika. Yaani inaitwa nini sasa, naweza tumia lugha gani? Something that you make you, hata kama umekasirika ukiwa kule, aligharamika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kamwisi hakuna gharama. Ukisikia kutoka unatoka. Na sisemi kuna maneno nitasoma ambayo mtasikia hiyo neno naongea kuhusu kamwisi. Sasa utatoka anytime. Bwana Yesu asifiwe. Juu kuna siku utaamuka umekasirika, sisi wa mama kuna siku naamuka umekasirika, ukiulizwa umekasirishwa na nini? Hakuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ambayo unakasirika hakuna sababu, utatoka na utaenda. Ukifika hapo nje ya gate unajiuliza umekasirishwa na nini? Lakini kama jamaa aligharamika, utakaa kesho yake ufikirie. Kama jamaa aliongea na wazee wa ile boma nyingine, unashindwa kwenu utasema nini? Na wewe utasema nini? Kuna mtu wa kuuliza kwa nini umekuja? Kwa nini ameenda? Lakini kama wewe ulitoka kivyako, kivyako tu ndio utarudi. Kwa hivyo mimi nashukuru Bwana kwa hawa wenye wametualika hapa siku ya leo, na nashukuru Bwana, ningependa hata kuwaona hivi waniwefu hivi nijue ni nani naongelea hii mambo. Wako karibu ama yuko? Kijana sijamuona wako. Kwa hivyo mimi nakuja kusema siku ya leo ni siku ya baraka sana. Na nilikuwa nasoma mahali, kuna maneno mingi nitasoma, sitawakalisha sana, sitaki muende usiku. Kuna maneno nataka kusoma ambayo iko katika kitabu cha Genesis. Nafikiria kila mtu anasikia Kiingereza na Kiswahili, siko sawa? Na Genesis 34. Tuanze hapo kwanza. Mimi naona kama nitasoma kwa Kiingereza ama nitumie Kiswahili. Wacha nitumie ile naelewa vizuri. Dinah, the daughter of Leah, whom she bore to Jacob, went out to see the daughters of the land. Shechem, the son of Hamor, the Hivite, the prince of the land, saw her. She took her, she lay with her, and harbored her. His soul joined to Dinah and the daughter of Jacob, and he loved the young lady, and spoke kindly to the young lady. Shechem spoke to his father, Hamor, saying, "Get me this young lady as a wife." Now Jacob heard that she had defiled the Dinah, his daughter, and his sons were with the livestock in the field. Jacob held his peace until he came. Nasikia wazee wanatuliza. Held his peace. Hamor, the father of Shechem, went out to Jacob to talk with him. The son of Jacob came from the field where they had it. The men were grieved and they were very angry because he had done fury in the Israel in laying with Jacob's daughter, a thing that ought not to be done. Hamor talked with them, saying, "The soul of my son, the soul of my son, the soul of my son, Shechem, long for your daughter. Please give her to him as a wife." Hao ni nani wanasema hivyo? This side. Hamor talked with them, saying, "The soul of my son, Shechem, long for your daughter. Please give her to me as a wife. Make marriage with us. Give your daughter to us and make your daughters For yourself. Make your daughter and take our daughter for yourself. You shall dwell with us and in the land, and in the land, okay. You shall dwell with us, and the land will be the land will be you will be yours, the land before you. Live a little, you shall live there and trade in it and get possession in it. Shechem said to her father and to her brothers, "Let me find favor in your eyes, and whatever you will tell me, I will give. Ask me a great amount of dowry." Hawa ndio wanasema hivyo, "Ask me a great amount of dowry, and I will give whatever you ask of me, but give me the young lady as a wife." The son of Jacob answered Hamor his father with the, wacha nifikise hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui, nadhani wengi wanasikia Kiingereza, si ndio? Hii inasema huyu kijana alienda akapatana na Dina na wakalala na yeye, lakini na akampenda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui siku ya leo kama msichana wako ingekuwa ni yeye ungefanya nini kama mama ama mzazi? Sijui ungefanya nini. Pengine ungemwambia akaende akaoshwe akatoe mimba ama mambo kama yale. Lakini hapa tunaambiwa Jacob akaweza kuvumilia. To hold the peace ni kusema aje kwa Kiswahili? Akawa mtulivu, akawa ile mambo hakuikimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Akawa mtulivu. Ndio bwana baba ya kijana akakuja kwao na akaweza kumwambia, kijana wangu Shechem amempenda msichana wenu na moyo wake na wa msichana umeuganika, na kuomba umpatie akuwe mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ikaendelea ikasema hapo mbele, ikasema na huyu kijana kuna mahali wamefika, akasema aambiwe kile cha takikana atatoa. Bwana Yesu asifiwe. Amempenda kiasi kwamba hajali kile kitaitishwa na wazazi wa ng'ambo nyingine. Na akasema Shechem said to her father and to her brother, number verse 8. Hamor talked with them, saying, "The soul of my son Shechem long for your daughter." Bwana Yesu asifiwe. "Please give her to him as a wife." Unaona hapa ni mzazi anasema hivyo, si ndio? Make marriage with us. Wacha tuunganize ndoa, wacha tufanye harusi na sisi kama vile mmekuja hapa. Unaona huyu ni baba ya kijana anaongea on the behalf of the son. Please give her to him as your wife. Make marriage with us. Give your daughter to us and make our daughter yourselves. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na mchukue msichana wetu akuwe wenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi siku ya leo nakuja kushukuru hawa wamekuja kuunganiza jamii mbili. Siku hizi sio rahisi mkijana apeleke mahali na sio rahisi msichana apelekewe mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kila mtu ako na kile anafikiria, si kile kimeandikwa katika neno la Mungu. Hata saa hii kuna injili gumu kuhubiri kwa makanisa, sababu hata yule ako pale kwa madhabahu mnajua vile ameishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kutaja kuna ndoa safi, kuna ndoa ya wenye wanaongoza madhabahu, unakuta katika madhabahu ndio kumechafuka. Na katika neno la Mungu linasema hawa watu tunasoma neno lao hapa. Huyu kijana alipata msichana huko, walienda kuangalia ng'ombe, akampenda na akalala na yeye huko. Mimi nafikiria huyu mzee baba yake angekuwa mtu wa hasira, angechukua panga amkimbize. Na brother zake pia waliposikia hii hadithi, inasemekana walikasirika pia, lakini baba ya huyu msichana akawa mtulivu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hata utulivu kwa wazazi, ile wakati tunalea watoto wetu, ile mambo kama haya tuko nayo ya ndoa, tuwe tunatulia tukigojea Mungu afanye timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hao wako na watoto wao, najua wako na watoto. Kama wazazi sio wavumilivu, ungemuuliza hao watu unaona watawahi kuja huku? Si watafuta mtu mwenye atakuja. Huenda mambo kama si iko na unaharibu ndoa ya mtoto wako ukiharakisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Naye kijana saidi ile nyingine anaambiwa, na huyo msichana uko na yeye unamuonaje? Na kabla mpaka baraka sifike. Musa teganiza Ndoa ambao wewe hukujua ikianzia ni kuona uliona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Bwana sana sababu ndoa vile imechukuliwa siku hizi itafanya watu wengi waweze kulia, na itafanya watu wengi waweze kulia, hasa watoto watalia sana. Sababu kama saa hii mimi hufikiria kuna wakati nakasirisha baba ya watoto, lakini juko na wasichana naona roho yao imeanguka zaidi ya baba yao kabisa. We mama, wapi ungesema hivi? We mama, ingekuwa hivi. Najiulizaje? Na kama hawa watoto si wake na nimfanyie makosa, huyo mzee angekuwa wapi? Unaona mtoto wako ako na damu yako, anakupenda, si ndio? Na anakuhurumia. Si ati nafanya makosa kubwa, lakini kuna vile unakuta wasichana roho yao iko ndani ya baba yao zaidi, si ndio? Sasa mimi nasema ila wakati unakuja katika mahali unatimiza neno la Mungu, na watoto wale wamezaliwa pale wako na damu yenu, na damu yenu iko inakuja kusaidia jamii hiyo mpaka ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nashukuru wale wanakuja siku ya leo, na hawa msichana na kijana nashukuru sana, na nawaombea wakazidi kushikana kabisa. Na ninakuwa na mawaidha nitawaambia. Ndoa kufikisha miaka, mimi sina mingi, kuna wazazi hapa. Mimi nimefikisha 22, sijawahi toroka siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi toroka, na nilikuwa si ati sijawahi jaribu. Kila mama hufikiria kesho na kaaga huku nikifanya nini? Unaona, na kama naweza fikiria ni nirudi. Wakati mwingine ukikaa mahali si kwenu hufikiria waweza rudi kwenu. Lakini si ati mambo kama hayo mtu afikiria ama huyapata. Lakini katika ile miaka nimeishi nimekuja kuona bwanangu Maina kuna warembo wengi sana anaonaga akifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi sana. Hata wakati mwingine naangalia wasichana wanapita hivi, wanapita hivi, naona kweli ni wengi. Hiyo siku nilijua hivyo, nikajua nisichezage na yeye. Sababu sio mimi, saa hii nimezeeka. Nikiwa msichana nilikuwa mirembo, si ndio? Saa hii nimezeeka. I have 22 years in marriage, si ndio? Niko na ma stress ya school fees na zile zingine, si ndio? Lakini mimi kuna jambo moja nilijua. Nikiona kuna watu warembo zaidi wanapita, nikajua sio mimi mle. Na ile urembo nilikuwa na usichana umei. Sasa nikachukua na hekima. I have to be very intelligent how to manage my marriage. Bwana Yesu asifiwe. I have been a secretary in the office dealing with many bosses. And I know mwanaume akikuja kwa ofisi kama amekasirishwa kwa boma, mtu wa kwanza anakuta ni karani. Mtu mwenye anakuta wa kwanza ni mimi. Niliokoka nikiwa high school. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile mtego singeweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka 30 nimekuwa kwa ofisi kama secretary. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiacha nilikuwa naambia mume wangu, kuna siku nitakuwa karani wako. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mimi nakwambia, hata anaambia dada mwenye ameletewa mahali ajue hata huyu mzee kijana wake anaonwa. Bwana Yesu asifiwe. Na haonwi na rika yake peke yake, anaonwa mpaka na wazee wa mama, si ndio? Asiende kucheza cheza ati anakuja hupigi, ati anakuongelesha unatoka. Hiyo mchezo aache. Bwana Yesu asifiwe. You have to be very careful. Ati nilimuona wakiongea na nani, hiyo inakusumbua sana. Wewe tulia kidogo kama Jacob. Tunaambia Jacob hapa alitulia. Msichana wake amefanywa mambo yale amefanywa, lakini kama mzee akatulia. Kama mzee kuyo kutulia, ndio huyu baba ya kijana alikuja akamwambia, mimi kijana wetu amefanya 1 2 3, tunakuomba umpatie msichana wako kama mke. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hali ya kutulia, jambo zingine sipite. Bwana Yesu asifiwe. Mambo nyingine ipite. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa sio rahisi kwa mtu ambaye hamuamini Mungu. Sababu siku moja mzee atakuja kwa kazi, ametoka kwa kazi na ma stress, ufikirie ni wewe amekasiriki. Kwa hivyo hiyo siku utapika ama ufanye kile tunafanyaga wa mama nikiwa mmoja, si ndio? Lakini wacha nikuambie, leo tulipatana na rafiki yangu akaniambia tunaenda harusi. Hey, rafiki yangu amevaa smart, amevaa trouser na ananiambia huyo kijana mwenye anaoa anaachilia hizi, si ndio? Ati tulikuwa tunamuambia anyolewe. Mimi nikafikiria sana vile anaingia hiyo mambo kwa undani. Na si yeye the girl who to be married.
Nikafikiria hiyo mambo sana, nikaona na kama wanaongea jinsi hiyo, na wewe ukiwa mke kwa ndoa ama ni wewe unaolewa na wale wako nje wanamuigia kiasi hiyo, si unaona kutakuwa na hatari? Si kuna hatari? Kuna hatari. Lazima kila siku uwe unajua, hata akienda kazi, hata akirudi kama amechelewa, kuna wakora walikuwa huko nje. Na siku hizi katiba imekubalisha watu kuoa wake wengi, si ndio? Ndio nasikia wamama wakisema ati hata mimi yaweza kuwa wangu, kwani lazima akuwe wake. Nyinyi hamjasikia hadithi kama hizo watu hawa wadogo? Sisiko. We unasema ati niliolewa, nililipiwa mahali, uko tu pale, si ndio? Lakini setani anafuatilia wewe. Na wewe kuna miaka itakuja ya uzeeni. Hii mambo ya kukasirishana ikiisha, kuna miaka itakuja. Na hiyo miaka nimeiona, na of late I saw it very painfully because I have a brother-in-law who waliseparate na bibi, lakini bibi amerudi wakati anakufa. Sasa nikaona amefika ile kiwango hospitali na abiagwa ni wa kutibiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifika wa kutibiwa nyumbani na wazazi wamekufa, hapo ni nani anamshughulikia? Sio mimi, si mimi niko na wangu. Sio my other, wale wengine wako hapo, si ndio? Sasa hapa huyo mtu unakuta anakufia kwa hospitali sababu hawako pamoja. Na kuna hii miaka watu wanachezea ndoa. Unasema uko sawa, nitalea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna miaka ya uzeeni inakuja. Pale utakuja kuhitaji mtu ati ukitoka hospitali ataweza kukuangalia. Kwa hivyo ni vizuri ujue si kulea watoto, si kuolewa, sio mali. Kuna miaka hapo mwishoni inakujaga na inapitia watu kwa ubaya sana. Juu mtoto wako kuna mambo hawezi akakufanyia, lakini mke wako aweza kukufanyia hata kama umekuwa umekasirishana miaka ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo it's very good to maintain your marriage. You have to be very intelligent. Lazima usome vitabu. Lazima usome vitabu, usome Biblia. There is an article I was reading. And when I was reading, I was just laughing. Then I decided this article I'm going to go and read with my husband. Then I entered to the house. And when we were reading the article, kuna mahali ilifika. Na Wamuyu asinchukie. Babake akasema, this statement is for Wamuyu. Because it was saying, it's better to be in your father's house rather than to be in another man's house troubled. Nikafikiria, babake amesema hivyo kwa nini? Yaani nimeona upendo wake kwa dota yake, afadhali akue kwake. Unaona? Lakini asikue kwa mtu mwingine. There are those things we read online. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mambo nilifikiria sana. Hata saa hii ukiwa kwa ndoa, we mwenye unaoa, jua huo mko na yeye ndiye yule mtu wako wa maana sana. Na hata akikukasiriza leo, kesho mtakuwa na raha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nakuja hapa kuwahimiza hii mambo ya kulipa dawa imeishi kukua. Na imekuwa kwa miaka mingi, imekuwa kwa Biblia, imekuwa hata tukisoma Exodus kuna verses sijui kama wataandika, kuna verses ziko hapa, that is Exodus 22 and verse 17. Ama sijui kama ningepata mtu anisomee Exodus 22 and verse 17. Hii Bible yangu iko na maandishi kidogo, acha tusome. Exodus 20, sawa. Mwingine aweza nisomea after that, aweza nisomea First Samuel 18. First Samuel 8.
Kutoka, nasoma kwa Kiswahili.
Iko sawa.
Mstari wa 17. Ikiwa baba yake huyo mwanamwali akataa kabisa kumpa, atalipa fedha kama hesabu ya mahari ya mwanamwali ilivyo.
Waweza keti. Hebu soma nyingi. Soma hii First Samuel chapter 18 25. Sitaki kuwaweka sana, tusoma pamoja. Hiyo inasema mzazi wa msichana akikataa mahari, kama msichana wake amechukuliwa, amepazikwa mimba, ameolewa ama nini, akikataa hiyo mahari, tuseme akatai, anafaa alipe ile mahari ingegharami.
Alipwe ile mahali ingegharamika. Yaani upate mtoto nje kama hujalipiwa mahali, alafu mzazi wako akatae. Akatae uolewe. Ukiolewa inafaa mzazi wako alipwe ile mahali ingelipwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Biblia. Sasa hatuja kuja hapa kwa mambo ya hapa kwetu. First Samuel 18:25.
And it says, and Saul said, Thus shall ye say to David, the king desire not any dowry, but an hundred foreskin of the Philistines to be avenged of the king's enemies. But Saul thought to make David fall by the hand of the Philistines.
Keti. Hiyo nayo inasema Saul aliitisa Daudi the foreskin of men, wakitahiri zile skin ndio aliitisa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kwa msichana wake. Lakini yeye alikuwa na nia baya. Alikuwa nadhani maadui zake watakufa katika ile harakati. Wacha tusome Genesis 29:16. Genesis 26, 29:16. Mmesikiwa kulipa mahali ilikuweko hata enzi za kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii waweza fikiria watu wanafuataga nini? Hufuati dini na hufuati the tradition. Kama sisi tufuate Ukikuyu, kama ni kufuata tufua. Kama ni hawa wafuate mila yao, kama ni kufuata wafuate. Na kama ni Biblia ufuate kabisa. Bwana Yesu asifiwe. At least kuwe kuna mahali pale umesimamia, twaweza sema you are white or black. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio nasema hii mambo ilikuweko katika enzi za kuanzia kuumbwa kwa nchi, ilikuweko kulipa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru sana hawa wenye wamekuja siku ya leo. Na Mungu atazidi kuwabariki na kuwaonekania. Sababu kitu moja mmefanya. Huyu mzazi hatalia. Mimi sikuwahi jua roho ya mzazi hulia. Mimi nafikiria kuolewa na naye mzazi wangu anafikiria unaenda wapi? Kuna ile sasa niko na watoto. So I have the pain of our parents. That time I was dealing as a girl. Bwana Yesu asifiwe. Now I have the pain which maybe my mother was alikuwa anafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na anafuatilia sana. Na babangu naona hata yeye anajikakamua anasema hivi hivi. Mama mpaka ilikuwa mzito kwangu sababu mimi kwanza niliolewa kabla ya sister yangu mkubwa wangu. Sababu tulimngojea kwa miaka 2 na hakuwa amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Na bwanangu aligojea hiyo miaka 2, hata mimi juu niko kazi na yeye ako kazi, mimi hata ni kazi tu napiga kazi, sikuwa na story. Lakini miaka ilipita miaka 2 tukigojea sister yangu mkubwa. Ina watu tradition hiyo mkubwa anafaa akuje. Lakini shida za dawa siku hizi kwetu Central siko na shida. Sasa unakuta mtu wako na hawezi kuja. Hamwezi mupita hapo sababu yeye ako na bwana. Kama hana bwana babangu ameenda ageenda hiyo step nyingine. Bwana Yesu asifiwe. But I really thank God. It's only last month I was still praying for my sister that she should go there because we want to go back. And I don't want keep on bypassing. Bwana Yesu asifiwe. And I really thank God. Once I told my best couples, hao ni wachungaji. Nikawaambia mimi ile kitu nataka hata si tuende kwetu. Ningependa bwana ya dadangu aende. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amenitendea. Mwezi uliopita amenitendea after 22 years. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mimi naona mambo yangu imefugu. Na juu niko na wasichana mimi nilitaka ifugu. Na juu ni wakubwa nilikuwa nataka ifuguke kabisa. Na ni maombi yangu nilikuwa naomba, wacha Mungu amfugue aone aende. Kwa hivyo mimi nashukuru wenye siku ya leo na nawatakia mema na nawaambia keep on improving yourself with the knowledge, keep on improving yourself in the word of God, keep on putting yourself where you are supposed to be. Na ujue rafiki yako mwenye Mungu amekupatia leo si kwa bahati. Kuna watu wanasema you can elekea kwa kila mtu, you can be by anybody. Do you know people they think like that? Mutapatana na mtu hana msikae, si ndio? Kuna yule Mungu amekupea ni wako na mnakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona Mungu amekufikisha mahali pale, kuna kazi anataka umfanyie. Kuna kazi anataka, hata uwezo wa kukuja kwa mama ya msichana, kuna kitu Mungu anataka umfanyie. Hakuna mtu Mungu anaongoza bila sababu. Sababu kwa nini hukukua kwa klabu? Kwa nini hukujipiga kifua useme siku hizi vijana hatupeleki? There must be something God want to do With you. Bwana Yesu asifiwe. There must be something God want to do with you. And if you want to test that, jua siku hizi kama sio Mungu akushike na mkono, hata kusimamisha ndoa ni gumu sana. Si ni gumu? Ni gumu sana juu watu wengi wameenda hivi na hivi wakifikiria ati ni kukua mrembo. Unajaribu, unaweka makeup, unaweka cream zote, na kweli utakuta mtu ameponyoka na ameenda. Mwingine anafikiria ni mali ya mfuko wake. Unajiuliza, mimi vile hakuna kitu sijafanyia huyu madam, hakuna kitu sijamfanyia, lakini ako huku ako kule. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mambo yote ujue iko. Kwa hivyo ukiona umewezeshwa na Mungu kufika mahali umefika, get to know that's what you should only know, because David never knew he was to be a king. He went all this without knowing that God was taking him somewhere. Kwa hivyo nawaomba mbarikiwe na nashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya leo. Wacha tushukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakutukuza sababu ya siku ya leo. Tunakuomba ukawabariki wazazi wetu, kabariki wale wenye wanakuja kuleta mahari, hata wale wanakuja kupokea, na kwa heshima ambao wameonyesha wazazi wao. Baba, wacha hata wao wakaheshimike kila mahali. Wacha hiyo heshima ikadumu, na wacha jina lako likaishi kuinuliwa, sababu wewe Mungu umetenda. Ubarikiwe na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Thank you so much, our preacher, Mrs. Maina. She's more than a counselor than a preacher. Ametukumbusha mambo nyingi na tumefurahia wale wanaoreka, wale waliolewa kitambo, ametukumbusha mambo nyingi na tunashukuru. Tukifika hapo, this is the day that the Lord has made. Na tumekuja familia mbili ndio tuongee na tujuane na hiyo mengine yafuatilie. Kwa hivyo wakati huu nitamuita yule mtu wa pande ya Mama Lucy ambaye atakuja ndio afanye introduction on our side, ndio hawa wageni wetu watujue. Ukimaliza utawapatia na wao MC wao ndio akuje naye atujulishe wao, ndio tuendelee. Sawa sawa. Karibu Mr. James.
Habari zenu. Kwa jina mimi naitwa James Kinyua, na kwetu mama yangu yuko na baba yuko, niko na brothers na sisters na nitamjulisha. Na ile kitu tutaenda hapa ndio twende haraka haraka. Nikiita sitaita mtu jina moja moja. Kuita kama ni cousins na ambie yao ni cousins. Hivyo. Lakini mama na baba hao lazima wamsalimie. Mama amuka. Hiyo ndio mama yangu. Baba Maina Kinyua. Naye huyo ndio baba yangu. Anaitwa Godfrey Maina Kinyua. Na Kinyua ndio huyu. Na niko na baba wengine, Stephen Mwangi, Christopher Githetho, huyu naye ni baba yangu anaitwa Stephen Mwangi Kinyua. Huyu bado ni baba yangu watatu. Yeah. Hai, kujeni hapa.
Naye huyu ndiye anaitwa Christopher Githitho Kenya. Haya, tukitoka hapo tukuje kwa brothers na sisters. Wakuje hapa na wafanye bio bio penye wako. Mangi. Getoga, Getoga.
Kwa rehema zako, kwa rehema zako, kwa rehema zako, kwa huruma na kwa uguzo wako, kwa upako wako Baba.
Paulo.
Nimekuja, nimesogea. Oh. Oh. Twende, twende.
Haya, kwa jumla huyu ndiye sister yetu ile mkubwa.
Nimekuja, nimesogea. One more time.
Huyu amemfuata na mimi ndio watatu.
One more time. Oh, nimekuja, nimesogea.
Wanne ndiye huyu. Haya, iko kijana mwingine hapa na iko mwingine hayuko. Na my brother, my sister, na iko mwingine hayuko karibu, ako shughuli za kazi. Na tuko na mabibi zetu. Mama Deish. Oh, huyu ndiye bibi yangu. Huyu ndio bibi ya my brother. Bibi ya my brother huyo mwingine sijui ameenda wapi. Ako tu hapa. Wapi bibi yako? Bibi yako ako. Okay. Ndio tuharakishe masaa. Twende hiyo step ingine ya makasins.
Athũkũmi ma mũsumbĩ kĩthekani meikata. Athũkũmi mũsumbĩ kĩthekani meikata.
Wewe Chera, Chera, Chera.
Mekolania kolania kolania ngu mongele mwaki. Mekolania kolania kolania ngu mongele mwaki.
Jackie.
Mato maneve mbai italila wane mwaki. Mato maneve mbai italila wane mwaki. Umevindani ya Mose kakuthuka Ngai,
Sasa makasin wako wapi hao wote?
kakuthuka Ngai, kailila wane mwaki. Kume vindani ya Mose mongela
Sasa kwa wale wako hapa, hao ndio makasini wa Lucy. Na Lucy mwenyewe tunataka kumuona, kwa maana wengine hata hawajui huyo msichana mwenye amekujiwa ni mgani. Lucy ako wapi? Huyo ndiye Lucy. Yeye ndiye msichana wetu. Na mkimwangalia hivyo mnaona ni sura ya hao. Sasa hao wengine sasa ni wageni, na sababu ya muda sitawataja wote. Sasa tupatie nafasi ya hao wengine na wajitambulishe.
Naomba kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Mimi kabla sijataja jina langu, naomba mama watoto wakuje hapa.
Naomba mzee baba kuja. Mama kuja. Mama. Kwa hao tu ndio ningependa uwasalimie. Majina yangu ni Obed Ndetei. Boma yetu inaitwa Mbaa Kilocha. Sawa. Wakamba wa Makueni. Huyu anaitwa Monica Pastor. Baba wetu ndiye huyu, naomba wasalimie.
Wakristo na watu wa Mungu, amujambo. Amujambo tena. Kwa majina anaitwa Francis Mutua Carlos. Steve ni mtoto wangu. Boma hii kubwa ya Mbaa Kilocha kuna subset inaitwa Mbaa Carlos. Mbaa Carlos. Sasa mtoto wetu akienda huku Makueni, hatuna website, lakini mkitaka kujua mahali ako katika boma ya Mbaa Carlos. Na katika hiyo boma kuna vijana ama wazee watatu. Wawili wameenda, wameaga dunia. Mmoja wao akiwa baba ya Steve, na kwa hiyo boma ndio mimi nimebaki. Kwa hivyo pia pengine na wafuata. Kwa hivyo hiyo boma tuna representatives up there and we are happy that nikimaliza kazi yangu duniani hii nitawafuata tukakae huko.
Naomba mama atusalimie.
Habari zenu za mchana. Haya, na mimi naitwa Margaret na mimi ni andi wa hawa. Hawa nini? Wanaitwa nani? Karusi. Mimi ni andi wa huko kwa Karusi. Huyu mama watoto ndio ninamfuata nyuma. Na jina langu naitwa Margaret Katiko.
Nafikiri mmeelewa, hata mnaweza keti. Kwa naenda kuketi wapi? Unataka kuniacha hapa? Basi naomba kabla ya kuwaita watoto wetu wale wengine wote Mbaa Kilocha, kabla sijawaita watoto wa ile subset ya Carlos Mbaa Kilocha, simameni. Kasini ako wapi? Kuja. Huyu nafikiri ndiye alitangulia na ni jasiri. Mungu akubariki sana. Naomba wasalimie na wale wengine atataja majina.
Wale wakubwa hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe tena. Mnampenda Yesu? Haleluya. Na nyinyi mnapenda Yesu? Mnanyamaza sana. Mnapenda Yesu? Amen. Wacha tuachie hapo. Asante kwa mhubiri. Sijui ni kama ameenda. Ako tu hapa. Ameenda. Haya, akipeana yake anaondokea ile ingine, si ndio? Sawa tu. Wacha tuachie yetu, si ndio? My name is Julius Kithome. Babake Steve is my immediate cousin. Mama yake na mama yangu, they are sisters toka nitoke. Nyanya yake ndio mkubwa ya mama yangu. Kwa hivyo hapo niko nyumbani kabisa. Asante kunirecognize. Nilifikiria tu nitapitwa hivi lakini si neno. Kwa hivyo Steve is highly represented here. Hii boma inaitwa Mbaa gani? Hawana mbaa, sio? Lakini ni watu wazuri wa Mungu, si ndio? Eh? Eh? Wako na mbaa. Sawa sawa. Hawa wako na mbaa yao, si ndio? Nasi tuko na mbaa yetu. So we came, tulikuja tu kujumuika na nyinyi. Hello? Mmefurahia kukuja kwetu? Japokuwa mlikuwa na kasheshe ya kufunga mlango karibu niende. Maana lakini ni sawa, tunaelewa. Unajua ukienda Rome, do as the Romans do. So we remembered we are in Rome, so we must do like what the Romans wanted to be done. Na tukanyenyekea tukaimba wimbo. Si ndi kweli? Si tuliimba wimbo? Mlipenda wimbo wetu? Oh, good. Tutakuja kuimba ingine. Tuko na ingine tunaijua. So tuko sawa na tunafurahi. Mmetupokea, tumekula, tumeshiba. Hii tutaanza kukula next week on Tuesday. Si ni kweli? Si tutaanza Tuesday, tumeshiba ya siku tatu. So thank you very much for the good work. Ya mwisho tu niko na mke wangu. This is my wife. Yule alikuwa akisema amechapa miaka ngapi? Ah, hiyo ni sosa. Acha tu hata hiyo ni sosa. Amen. Na wale wengine tuendelee kwa kuendelea. Huyu ndio first born wetu, my daughter. Na mimi ni mzee kiasi. Huyu si mke wangu. Naitwa Julius Kithome. What else? Nini ingine? Simumuone? Mke wa huyu jamaa. Sawa. Na naitwa Julius Kithome mimi. Kwetu pia. Eh? Anaitwa Mrs. Kithome. Nini baya na nyinyi? Eh? Yale Mungu ameunganisha, no man should put asunder. Si ni kweli? Sasa hii majina mengine mnatafuta ya nini? Simjue tu anaitwa Mrs. Kithome. Simumuone. And this is our first born daughter. Anaitwa Stella Maris. Huyo naweza kuambia. Lakini huyo is me, ni mimi. Na tunahudumia nafsi za watu kuwaonyesha njia ya kwenda mbinguni. Sio ni kazi mzuri? Kwa hivyo na nyinyi tuende mbinguni pamoja kwa kumkubali Yesu Kristo awe Mwokozi. Si sawa? Asante MC, wewe umetupeleka vizuri. Nimeambiwa chukua chakula, nikaambiwa enda ukae chini, nikauliza na viti vitakaliwa na nani? Nikaambiwa a tunasema mkalie viti. Si ndio? So thank you very much. Ba Kilocha na Mbaa Mbaa. Tunashukuru Mungu. Tumekuja kusherehekea, si ni kweli? And it is good to be merry. Maana thank you very much Steve kwa kuhakikisha tumekuja huku. Asante sana, endelea namna hiyo. Hata ukituita tena siku nyingine tutakuja. Tumeona ni watu wa maana, ni watu wa heshima. Kwa hivyo asante sana, asante kwa kila mtu. Mke wangu, si utasema tu jambo, usiongee sana.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Nimefurahia kufika huku kwa kina Lucy na ninasikia kuheshimika kuwa katikati yenu. Ninashukuru Mungu awabariki. Mungu atubariki na sisi. In short, tubarikiwe sote.
Amen. Thank you very
Asanteni, asanteni, asanteni. Mhubiri akisimama hivi unaweza kumuelewa. Ujue leo ni Jumamosi, kesho ni Jumapili. Anangojea kuhubiri, ako na kiu. Naomba cousins wote wale wengine simama. Cousins wa Steve wote, cousins wa Steve wote, hamtaongea, nataka msalimiane hivi tu, hivi tu, hivi tu, Simama mahali unaweza onekana. Simama mahali. Cousins wote. Basi. Hawa ni cousins. Jina lako?
Naitwa Elizabeth Mutunga.
Elizabeth Mutunga.
I'm Simon Kailiti.
Simon Kailit.
Albert Mutua.
Basi Mutua ndiyo yule. Naomba mketi. Naomba Steve. Henry.
Moto twai maingi alangwono tuko na muthenya indi mwachalo kiute bonditonya. Moto twai maingi alangwono tuko na muthenya indi mwachalo Kiute bonditonya.
Precious. Hata wewe kuja. Kujeni. Hiyo ni picha tu. Picha tu. Salamu ni ya mtu mmoja kati yenu. Thank you. Henry.
Bwana asifiwe.
Na ikiwa uko na kitu kiko hapa, utatuonyesha.
Hapa kwa mfuko. Okay, sawa. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa wakati huu. Asanti shemeji kwa kuturuhusu tuweze kuunganika nanyi siku ya leo. Nimefurahi sana hata kupatana na anko wetu. Nakumbuka hapo nyuma hatukuwa tunaeleweka, lakini kwa leo naona mipango ni mizuri. Bwana akubariki. This is the immediate family ya Steve, brothers, sisters, na sisi sio wengi sana kama vile mayangu amesema, Bakalos huwa tuna watu wachache lakini wana nguvu. Amen. Na mimi pia Steve is my young brother na huu ndio ukulu. Wazazi wetu walitangulia kama vile anko amesema. Sasa mama alituambia huyu ndio mama yetu ule, wale wengine wakikuja wanampata pale nyumbani, na niko na bahati kuwa ni mke wangu. Habari yako?
Sio bahati.
Nitakupatia ngiri moja, sawa anko? Nilipata mke. So unajua tumeambiwa ni siku ya kufurahia. Na pia mimi huwa ni MC, kwa hivyo natafuta tu maneno. Sawa, asante. So nafikiri maybe kulingana wakati mahali umefika, mambo mengine tutaendelea tu kuongea. So kwa sasa niruhusu nifike pale. Kuna two of our brother, one brother, two sisters ambao hawakuweza kufika, but wamekuwa pamoja nasi, ni hali tu ya kazi na tunashukuru. So thank you.
Mmoja wao ndiye huyu.
Jennifer Wambua, mdogo wa Steve.
Ndio wa nyuma kabisa. Na wewe?
John Mutuku.
Hao ndio tunaendelea na kusukumana na wao. Na tutaendelea. Na wewe? Kwa nini unaenda? Wewe? Kwa nini unaenda? Kuja. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Patience. Patience Nthenya.
Thank you. Mungu awabariki sana.
Nomeka mwia indusindawa oselela maundu ni makwa nundu we wingai.
Basi tuko hivyo, na ni kama ningependa kurudisha hiki kipaza sauti kwa programu.
Okay, asante sana watu wa Mbaria Sheshe, sijui ni Sheshe ama ni nani. Sisi ni Mbaria Ireri na tumewakaribisha sana tena Ireri, yeah. Ireri. Mbaria Ireri. Watu kutoka Makueni tumeshukuru. Tunawakaribisha tena na tena hapa Malaa kwa na Mama Lucy.
Kwa hivyo tuendelee tu kujisikia tuko nyumbani, kwa vile tu Mungu ako pamoja na sisi, anatuendelesha salama na tutamatisha tu salama juu Mungu ndiye kiongozi wetu. Tunashukuru kwa yote, na ambapo mahali tumefika sasa tunaendelea tu karibu mwisho. Sasa ile ingine tutaingia ni ya kwamba tutaingia pale kwa nyumba pande yetu, mtafute watu ambaye mnaona ati wanaweza enda ongea maneno, akina mama na akina wazee. Pande yetu pia tufanye hivyo, tuingie kule ama waingie kule, wengine wambaki hapa, mlo bado iko, DJ bado ako. Kwa hivyo tutaendelea tu kukula, tutaendelea tu kuimba, tutaendelea tu kuenjoy juu ni siku yetu leo. Wageni wetu wameifanya iwe siku kuu. Kwa hivyo Steve na Lucy, tunashukuru sana kwa vile hii siku imekuwa success juu yenu na itaendelea kuwa success na tutafurahia kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo mtachagua na sisi tuchague, wazee na kina mama, twende kwa nyumba ndio tuongee tukiwa tumeketi tunafisiana hivi, tuongee mpaka tusikizane. Hakuna kitu gumu, lakini tutaongea tu salama na mambo itaenda sambamba kabisa. Kwa hivyo DJ wakienda utawekea ile wimbo yao wanapenda kabisa, alafu wakiimbaimba uweke yetu, tuendelee tu na kuenjoy na kufanya ile tutajisikia tu mtu ako mahali mzuri. Kwa hivyo it is our high time to do that. Juu njua alikawi ama aligojei mtu, bado saa inaendelea na hatutaki kutoka usiku sana.
Wamefika vizuri hawajafika? Sasa wanasikia hapa kiu. Pelekea. Sasa sijui kama utafunua na meno. Fungue na meno. Kama unataka wacha nguo ndege iliweka. Sijaiona. Oh. Funua. Pigeni makofi. Mwachie ajishikie ndio funue yako. Mama ndiye anaserve bwana. Kama unampenda tuone, kama anakupenda, kama mnaweza share tuone. Patie yako. Thank you. Ya msichana ni 5, tupige 5. 1, 2, 3, 4. Ifike hapo, hiyo ingine tutapigia Steve hiyo siku ingine. Asante. Kuna kijambo ingine nilichomeka leso yangu, sina leso na nilikuwa na leso lakini ilibaki huko huko kwa jikoni, ilichomeka. Sijui nitajifunga nini.
Mama the other side. Tumekupea mtoto wetu penye atakuwa na kufunga leso, ndio nguo yako isichafuke. Simama akufunge tuone.
Mũhiki nĩ ũrĩkũ ũrĩa ũthire kũgũrwo nĩ nyũ? Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ĩ mũhiki nĩ ũyũ ũtarĩ na nyama na ndarĩ kĩũga nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ĩ ngari mũgwanja ithecetwo gĩcha gwitũ kĩbura nĩ irekwo itonye nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ĩ na ciatonya mambe marathimwo gwitũ kĩbura moigĩrwo ngemi nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ĩ matikegwatie huho cia ngoma gwitũ kĩbura nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ũguo. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyagaco nĩ nyuo nĩ nyuo. Ĩni. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyagaco nĩ nyuo nĩ. Au. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyagaco nĩ nyuo nĩ. Ĩ mahũrwo naguo maciare ihĩĩ maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ĩ na makia mwaki ndũkanahore gwitũ kĩbura nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ĩ maciare ihĩĩ maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyagaco nĩ nyuo nĩ nyuo. Aya. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyagaco nĩ nyuo nĩ nyuo. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyagaco nĩ nyuo nĩ. Ĩna makia mwaki ndũkanahore gwitũ kĩbura nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ĩ nĩ arutwo na nja kageithie guka kageithie cũcũ akageithie ciana na geithie maitũ na geithie baba nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ĩ nĩ ahũrwo naguo maciare ihĩĩ maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. One. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyagaco nĩ nyuo nĩ nyuo. Oka. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyagaco nĩ nyuo nĩ. Ĩ maciare ihĩĩ maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ĩ maciare ihĩĩ maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ. Ĩ nĩ marathimwo moigĩrwo ngemi gwitũ kĩbura na makia mwaki ndũkanahore gwitũ kĩbura nĩ nyũ. Nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ nyuo nĩ mwana nĩ nyuo nĩ.
Naomba Lucia afunge mama the other side. Tumekupea mtoto wetu penye atakuwa na kufunga leso, ndio nguo yako
Kwanza kabla ya mama, naomba huyu asimame. No? Nataka kusemaje kabla ya mama?
Kwanza nataka kushukuru Mungu kwa hii siku ya leo, sababu hii safari si ya mwaka mmoja au mwaka mbili. Hii safari wenye walianzisha walituacha mama na baba. Hii safari ilianzia 2019 na kwa mkono wa Bwana leo ndio tulikuwa tumepanga siku tutakuwa. Kwa hivyo nataka kusema asante, nashukuru sana. Na wakati nilikuja hapa aliniambia mimi ni mtoto wako. Nataka kumwambia leo nimekubali kuzaliwa katika
Ondoka hapo. Lucy yako wapi? Ongelea.
Mimi kama Mama Lucy, kuanzia leo nimejua Lucy nimempatiana huko Makueni Kambo. Mimi nimeshafika Kambo, nilienda mazishi ya Mama Steve na tukaongea na Baba Steve. Vile Steve amesema hii safari ilianza 2019. Tuliongea na akaniambia mimi nataka kukuja kwako. Mimi sitaki kijana yangu akae na msichana yako bila kujua kwako ni wapi. Nikamwambia mzee, subiri kidogo, kuna kitu tutafanya. Lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, corona ikaingia. So ile maneno tulikuwa tungefanya hatukufanya hiyo wakati. So tulikuja kufanya baadaye, which yeye mwenyewe alikuwa ameshaenda. Lakini nashukuru Mungu kwa leo. Ako wapi Jiani? Na Angel.
Kuja na soda yako.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa hawa watoto. Kwa kikwetu, huyu kijana ni huyo mzee. Amezaliwa kwetu. Sasa sisi tunajua huyu mzee ndiye amesimamia hiyo boma. Huyu msichana ni Hana na anaitwa Ann Angel. Ni Hana mwenye alienda. Na huyu tunajua huyu ndiye mwenye boma, ndiye amesimamia hiyo boma. Kwa hivyo tuko na furaha tukijua hata kama wazazi wameshaenda wa Steve, Mungu alifanya kitendo yake na maajabu yake akarudisha hawa watoto. So I'm very happy kuona hawa watoto wako hapa leo na wameshuhudia. Hawa watoto wameshuhudia vile guka yao angefanya, wameshuhudia kwa macho yao leo. So hata wakiwa wakubwa watakuwa wakisema tulienda kwa shosho, mama akapelekewa mahali, watakuwa wakijua ni nini ilikuwa imeendelea vile watakuwa wakikuwa wakubwa. So I thank God for that. Steve, huyu ni Lucy. Lucy tumemlea mzuri sana na anko yake hapa. Kutoka leo tumekupatia Lucy akiwa mzima hivi. Tokeni hapa hivi. Shika Lucy. Kuanzia leo
Mam. Mami. Amen.
Mama Lucy na baba Lucy anko yake tumekupatia msichana.
Nimesema asante.
Huyu msichana vile tumemlea na vile unamuona, tungetaka kwa upendo yenu akae hivyo hivyo tu, tuwe tunamuona anakuja kwangu nafurahia, anakaa kwako unafurahia, na maisha itaendelea. Mungu awabariki. Steve, take your wife.
Pokea na uombe. Malize kikao.
Thank you. Tumempokea Lucy kama sister yetu mdogo, mke wa Steve, na tunashukuru. Mom, thank you and the entire family. Tunaweza omba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa wakati huu, asante kwa kipindi hiki, asante hata tumekiri tangu tuanze shughuli hizi, imechukua muda, lakini Mungu ulijua mambo haya hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Imetimia siku ambao tumefika kwa nyumba ya Mama Lucy and the entire family, na tunafurahi kwamba the family is happy even to allow Lucy to stay with Steve as a husband and a wife in the name of Jesus. Tunasema ni asanti hata kwa kila mmoja wetu, familia ya side ya kina Lucy, ukoo wa upande wa Steve, uncles, aunties, cousins, all friends who are here, wale wametembea nasi hata vikao ambao tumekaa kupanga hizi shughuli, na asante baba yetu aliyetuwakilisha hapa, Pastor Obed Ndetei na mke wake, Mungu na ngoo wetu wote ambao wamewakilishwa mahali hapa Bwana, tunasema ni asante kwa maana imefika kikomo na tumeona mkono wako katika kila hatua Bwana. Mungu, mtu alisema kwamba kile umeunganisha hakuna wa kutenganisha. Sasa tunaachilia Roho wa Mungu akaendelee kutembea katika hii jamii, kutuweka pamoja Bwana kila wakati. Wacha tukawe na nafasi ya kufurahiana katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tusaidie Mungu. Yale mambo kidogo yamebaki katika shughuli za leo, Mungu, tunaendelea kualika uwepo wako ukaweze kutuzidishia na kutuongoza Bwana. Tunapoona tamati kamili successfully, Mungu, sifa na utukufu ni kwako. Mara nyingi huwa tunapungukiwa na imani, tunaomba pia msamaha, ukatuonee huruma na ukatusamee makosa yetu Bwana. Endelea kukua nasi tunapoendelea na sherehe, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen. Amen. Mama, niwaulize, tumebakisha jambo moja la muhimu. Tunataka kupeleka hii ndoa kanisani. Uko na kizuizi? Kuna kizuizi chochote? Sasa tukipeleka kanisani, tutaandaa na nyinyi, tutakuwa na nyinyi mpaka mwisho. Tuende kwa priest aunganishe hii ndoa official. Uko na kizuizi?
Wakafanya tu ile yoyote inafaa, wametufurahisha juu hata wakati walikuwa wanaingia, wameingia tu, wamewezeshwa na Mwenyezi Mungu, wakafanya tu ile tunafanya, na tunashukuru kwa yote. Tunashukuru kwa wapishi wametupikia, tumeshiba, tumefurahi na tunashukuru kwa wao. DJ hata wewe tunashukuru tena. Kila mmoja wetu ambaye amekuwa hapa ame make the day a success. Kwa hivyo Mungu awabariki ninyi nyote, na tuombe Mungu atupee tu nafasi nzuri, na tumeshukuru kwa yote. Kwa hivyo sasa nitaelekesha hii kipaza sauti kwa wageni wetu, ndio waombe, wabarikishe kila kitu, na waombee hata safari zile tutaenda sisi wote, na wabarikishe kila kitu. Kwa hivyo
Basi ningeomba mahali upo tulia, naomba tutulie, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uliyemuumba kiongozi mwema, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Tunakushukuru kwa hafla ya leo, sababu tumeanza kuomba miaka mingi, karibu miaka 5 hivi, na umetuwezesha. Tumepeana shukurani zetu huko mbinguni kwa sababu wewe Mungu wetu, Mungu wa mbinguni, unastahili sifa. Pokea utukufu na sifa zetu.
Shukurani zote pokea kutoka kwa mioyo yetu. Ni wakati wa kukumbukana. Tunakuomba ulinzi, tunakuomba uongozi. Tunaomba wale ambao tunawaacha hapa wenye mboma na wale ambao tunatoka, sisi zote tukafunikwe na damu ya Yesu Kristo, ili tukiachana mpaka siku ile tutakutana tena, tutakushukuru Mwenyezi Mungu. Tunaomba tukiamini ya kwamba tuko na Mungu mwenye nguvu na utakuwa nasi mpaka mwisho wa maisha yetu. Kwa jina la Yesu, jina kuu tumeomba. Amen.